Welcome, welcome, welcome back again. My name is Shadrack Thomas Music. Hiyo ndio jina utaipata pale YouTube. Subscribe, like and share. My name is Shadrack Thomas Music. Shadrack Thomas Music. Today ningependa nikuelezee kuhusu hii machine za Yamaha keyboards. Machine za Yamaha keyboards is the mostly used in the world over the world. Ile kitu ya maana unafaa kujua kwa hizi machine zote za Yamaha, unafaa kujua vitu vitatu. Voice mahali iko, style mahali iko, tempo mahali iko. Ukishajua hizo vitu, kila kitu itakuwa sawa. Inategemea na kuna numbers, kuna keyboard kubwa, kuna PSR, kuna SX, either 900, so ziko mingi. Leo ningependa tu nikuelezee kuhusu Yamaha PSR 473. 473. Currently hii yenye natumia ni Yamaha SX 600, but yote Yamaha ni the same. Ile kitu ninataka nikuelezee hapa ni how to play the piano. How to play the piano. Kitu ya kwanza kwa hiyo Yamaha, angalia mahali style iko, mahali kuna voice, then usisahau button inaitwa shift. Kitu yote yenye unataka kufinya unatumia shift. Kuna hizi pia button mbili ziko hapa, knobs mbili za live control music. Ni za kucontrol left side one ni ya kucontrol bass, right one ni ya kucontrol the rhythm and the soprano. Ile kitu ningependa nikuelezee, hii buttons zinakuanga mingi, lakini usisahau na mahali unafungulia keyboard ni pale ukiwasha inafaa iwake. Ukifinya hii button ya kufungua keyboard, unaiongojea pale kwa screen inawaka Yamaha. Ikishawaka Yamaha, una ile kitu ya ingine unafaa kufinya ni kuset voice. Una set voice zinakuanga mingi, kuna guitar zinakuanga hapo to the right. Guitar, unafaa kutumia guitar, kuna pop, kuna jazz, kuna voices ziko mingi hapo hivyo. Ukifinya voice, unafinya shift. Unafinya shift. Shift inakuanga to the left side of the mirror. Inakuanga hapo, unafinya shift ndio uende kwa style. Ukifinya style, una select style yenye unataka kutumia using the logarithm, hii knob ya kuzungusha. Hii knob ya kuzungusha, then don't forget to enter. Ukifinya kwa mfano kama ni voice umefinya, ukifinya voice zinakuja kwa screen, umezungusha, umeenda, umeselect ile unataka, you enter. Ukifinya style, unazungusha hiyo knob, then you enter. Then usisahau, ukitaka kufinya kitu yoyote, kama ni voice, unafinya shift. Yeah, unafinya shift. Then usisahau na master volume. Master volume usiweke ikiwa juu sana, iweke ikiwa to the maximum of 45 degrees, 45 degrees. Isiende juu sana. Ikipita hapo unaweza pasua speaker za wenyewe na utalipishwa pesa mingi sana. So to avoid that, hakikisha your master volume iko 45 degrees. Yeah. Then hivi ndivyo nataka nikuelezee sasa. Keyboard keys zinakuanga zimepangwa tatu na mbili, mbili na tatu, mbili na tatu. Kuna keys za black, kuna keys za white. So mi nataka nikuelezee hizi keys za black na white. So nataka tunazichezanga into four groups. Yeah, wimbo unai break into four groups. Kuna 1, 2, 3, 4. Then unaanzianga to the left side, left side of the two knobs, two keys, two black keys. Unavuka moja, unaenda to the next, unavuka moja mpaka hivyo. So nataka nikuonyeshe unashikanga hivi. Hiyo tunasema tu ni kama number 1. Unashika hivyo. Then ukishashika hivyo unaenda number 2. Number 2 unaanza, unaenda tu hii. Hivi ndivyo unashika number 2, unateremkanga hapo chini hivi, unashika hivyo. Number 3 unarudianga mahali ulikuwa umeanzia, hiyo ni number 3. Unashika hivyo, una press zote tu mara moja tu. Then number 4 unashika namna hii. Number 4, number 4, number 4. Hivyo, alafu una press zote mara moja, zote hivyo.
Hivyo ndivyo iko complete. So unashika hii number one, unashika hivi, number two unashika hivyo, number three unarudia hapa juu tena, alafu number four ukimalizia muziki unamalizia hivyo hivyo hivyo. So tuende kwa bassline. Bassline tunacheza hii, tunaanzia kwa button za tatu, the three keys za black, three keys za black. Unaanzia hii yenye iko left, hiyo tunaanza kama number one. Number two unashika button ya white just direct to the hivi namna hii, unashika hivyo, unarudia number three hapa penye nimeanza, then number four unashika hii yenye iko hapa hivi namna hiyo. So wimbo inaendanga to four sections ndio wimbo ikuwe rahisi. Ukiadvance hii button the same na hii yenye ingine imeshika hapa hivyo tatu tatu hivyo. So unashika number one, unaenda number two, unarudi number three, alafu unamalizia number four. Hivyo ndivyo unashikanga. With time and then you usisahau na kufuata beat, usisahau na kufuata beat, usisahau na kufuata beat. The next video nakuwekea ya kuset kila kitu yote. Thank you.